Naam, karibu tena mtazamaji kwa taarifa zaidi. Ripoti ya uchunguzi kuhusu wafanyikazi katika kaunti ya Mombasa imebaini kuwa ni mfanyikazi mmoja pekee, mtazamaji, amini usiamini, mfanyikazi mmoja tu kati ya wafanyikazi 2763 ndio basi mwenye stakabadhi ambayo ni kamili na inamruhusu kuajiriwa kazi. Hii ni kando na ripoti hiyo kufichua kwamba ni wafanyikazi wanane peke yake ambao wako chini ya umri wa miaka 30. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani John Juma anachambua ripoti hiyo inayoonyesha uozo ambao uliorithiwa na serikali ya kaunti kutoka kwa ile manispaa ya Mombasa.
Katika jumla ya wafanyakazi 2763 wa iliyokuwa manispaa ya Mombasa, 200 walipatikana na stakabadhi zilizotofautiana, mfano vitambulisho bandia, nambari gushi za ulipaji ushuru yaani PIN, na wengine chapa ya alama za vidole kwenye stakabadhi zao za kazi zilitofautiana na zao kamili.
Tuliona hiyo ID zao hazilingani na ile taratibu iko na National Registration Bureau, na wengine 40 PIN zao zilikuwa tofauti na zile PIN siko kwa rekodi ya KRA.
Kwenye ripoti hiyo, jamaa mmoja aliyefariki bado alikuwa akipokea mshahara wa kila mwezi na wanne ambao walikwisha staafu kwa kuhitimu umri wa zaidi ya miaka 60 bado walikuwa wakipokea mishahara.
As I speak to you, we have 100 employees who already have letters because of their age. We have had some that we had to indict.
Aidha, ilibainika kuwa vijana hawakutambulika, kwani ni vijana wanane pekee walio na umri wa chini ya miaka 30 ndio wameajiriwa kazi. Kielimu, wafanyikazi 1136 wamehitimu shule ya msingi pekee, 1000 wamehitimu shule ya upili pekee, 212 wamehitimu astashahada, stashahada na shahada katika taasisi mbalimbali za elimu na vyuo.
We were curiously asking ourselves, how many of these people did not know their supervisors? There were people who were asked just randomly, do you know your deputy governor? And they didn't even know the name of the deputy governor.
Ripoti hiyo pia inafichua dhuluma za watoto, kwani wapo wafanyikazi wawili walioajiriwa mapema hata kabla wahitimu umri wa miaka 18. Uchunguzi huo ulifanywa na kampuni ya Ernst and Young kufuatia agizo la shirika la kutetea haki za binadamu Muhuri, hatua iliyochochewa pakubwa na mgomo wa wafanyikazi miezi michache baada ya serikali ya kaunti kuchukua usukani. John Juma, KTN, Mombasa.